To my channel. And also press this bell icon.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh?
Jumatatu ya kibingwa kabisa. Tumependeza. Tuko sawa. Sanga TV, Dipo TV, Ngwale TV, Sony TV.
Tupo vizuri. Ehe. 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 Bana, karibu sana kama alivyozungumzia Dossa. Dossa, stori kubwa imekuwa ni Young Africans. Yanga ambayo imekuwa ndo timu tishio Tanzania kwa sasa. Yanga ambayo inaimbwa na watu wengi sana. Wachambuzi redioni ni kuizungumzia Yanga kwa mazuri. Tuanzie sasa mimi na wewe kuizungumzia Yanga baada ya kikombe cha tano cha CRDB kuwekwa kabatini pale Jangwani. Haya ni mafanikio kiasi gani kwa upande wa wananchi Young Africans?
Mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa na ni historia kubwa nyingine ambayo Yanga amekwenda kuitengeneza tena. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa Young Africans. Lakini pia nimpongeze sana mbunge mtarajiwa wa Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah. Niwapongeze sana technical staff, wachezaji na viongozi mbalimbali walioshiriki leo kama Young Africans, kama shabiki, kama wanachama tunapata na furaha. Furaha hii haija kuja bure. Furaha hii imetengenezwa, historia hii imetengenezwa. Ndio maana nikaamua kuchukua fursa hiyo kuwapongeza sana. Lakini ndugu zangu wanahabari, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana ndugu yangu, rafiki yangu Nasoro Yanga. Sisi huku mjini tunamuita Nasoro Kipuli. Lakini hivi sasa jina lake kubwa anaitwa Nasoro Yanga. Salamu zangu kwake ni kwa kujitoa kimasomaso kwenda kuchukua fomu ya kugombania udiwani. Mafanikio makubwa, ni heshima kubwa, lakini Nasoro Yanga pia amekwenda kutuwakilisha sisi tunaozungumzia mpira wote kwamba yeye ni namba 1 kwenda kutunyanyua hususan kwenye majimbo na kata. Nimpongeze sana ndugu yangu Nasoro, hakika anastahili, anastahili kabisa. Watu wa Mbagala wataendelea kunufaika zaidi zaidi na Nasoro Yanga. Nasoro Yanga amechukua fomu ya udiwani
Fomu ya udiwani ni mafanikio makubwa sana.
makubwa sana na ni mafanikio ya kuigwa.
Kuona kama kijana kama Nasoro mzungumza football kutaka kuweka nia ya kuwa diwani.
Ndio maana nikasema Nasoro msimu huu amekuwa ni shabiki bora. Nasoro msimu huu amekuwa ni shabiki wa mfano. Lakini twende mbali zaidi, Nasoro Yanga msimu huu amekuwa ni shabiki mwenye maono na hisia kali kwenda kuwatetea wananchi wa Mbagala. Kwa hiyo mimi nimpongeze na nimshukuru na nimwombee sana kwenye harakati hizo, na tutamuunga mkono kwenye kumpigania katika hilo.
Tutamuunga mkono Nasoro Yanga kwa namna ambavyo ameweka nia ya kuwa diwani. Dossa, turudi kwa Young Africans. Nimekwambia ya kwamba mabingwa mara nne mfululizo, vikombe vitano ndani ya msimu mmoja. Ukazungumzia ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio haya ambayo yamekuwa ni chachu upande wa pili wa Simba.
Mafanikio haya ni kwa Young Africans Saidi. Bingwa mara 4 mfululizo, makombe matano katika msimu mmoja. Ni heshima kubwa sana kwetu. Ni heshima kubwa sana kwa wachezaji, viongozi pamoja na mashabiki wote. Singano mdogo wangu. Ligi ya Tanzania mimi naifahamu. Ligi ya Tanzania kuna namna mimi naijua inavyoendeshwa. Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga kuchukua ubingwa mara nani, ubingwa wa 5 kwenye msimu mmoja. Hii ni historia kwake, lakini sio historia kwa Simba Sport Club. Kwa sababu wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Simba alichukua ligi kuu mara 4 mfululizo, Simba akachukua ligi ya shirikisho ambayo hivi sasa tunasema CRDB Bank Federation. Wakati huo Simba anachukua hayo makombe, Simba alikuwa anacheza hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Ndio maana nikasema kama tukiamua kuweka kwenye mizani bado tuweze tukasema Simba ana mzani mkubwa kuliko sisi.
Naomba uzungumzie licha ya Young Africans kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo na vikombe vitano, bado hamfikii Simba kwa mafanikio.
Nimesema wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Simba alichotuzidi sisi alikuwa anakwenda kucheza hatua za robo finali ya CAF Champions League. Inawezekana ikawa msimu ule Simba alikuwa bora zaidi. Wakati Simba anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Simba alikwenda kupanda renki za kafu. Singano upo?
Nipo, nakuelewa.
Umeona utofauti huo? Utofauti umeuona? Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza tena Young Africans kwa kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo kwenda ku level scoreboard. Inawezekana ikawa nyinyi wanahabari hamna kumbukumbu vizuri. Lakini ukiangalia Yanga vizuri, Yanga sio story kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Naomba urudie kwa mara nyingine ya kwamba
inawezekana ikawa nyinyi wanahabari hamjui historia vizuri. Lakini kwangu mimi kwa kuwa na study mambo mengi, nasema Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo sio story. Story kubwa ya Yanga. Narudia tena kusema story kubwa ya Yanga sio kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Story kubwa ya Yanga ni kumfunga Simba mara 5 mfululizo.
Hakuna
Nipo upo. Nimedadavua hapo.
Hakuna kipi ambacho amekifanya Young Africans ambacho Simba amekifanya?
Hakuna. Mwaka 1968, si ndio? Yanga anachukua ubingwa mara 5 mfululizo mpaka 74. Ili tupate kitu cha ziada kutoka kwa uongozi ambao unasimamiwa chini ya mbunge mtarajiwa wa Kigamboni, ndugu yangu rafiki yangu Engineer Hersi, ni Yanga kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo, mara 6 mfululizo.
Dossa, kuna namna ambavyo watu wanaizungumzia baada ya Yanga kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, lakini pia vikombe vitano. Yanga imezungumziwa ni kuwa klabu tishio sana Tanzania, lakini si hata Tanzania na barani Afrika. Kweli Yanga imefikia huko kuzungumzwa ni timu tishio barani Afrika na Tanzania?
Mwenye macho ambiwi tazama. Mwenye macho ambiwi Inawezekana kama nimejibu swali lako moja kwa moja.
tazama.
Nipo upo? Nimejibu moja kwa moja, mwenye macho ambiwi tazama. Si ndio?
Dossa leo umebadilika leo.
Nimekoje? Nikoje?
Leo umesimama kwenye Dossa wa Yanga.
Singano. Tuna ratiba paredi, tumalize haraka.
Nimekuuliza ya kwamba Yanga ndiyo mfano wa timu ya kuigwa.
Hey.
Inazungumzwa Yanga ni timu tishio si Tanzania tu hadi barani Afrika.
Unaweza ukaniaminisha wewe, si ndio? Lakini mimi ninachofahamu, ili uwe tishio kwenye bara la Afrika ni lazima ufanye makubwa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sisi tumetolewa hatua ya makundi. Moja ya maumivu makubwa kama wana Yanga tunabaki nayo ni hayo. Tukiishi kimtazamo, wewe utabaki kwenye mtazamo wako kwamba Yanga ni tishio Tanzania, Yanga ni tishio East Afrika Mashariki na Kati, na Yanga ni tishio kwenye bara la Afrika. Lakini tukija kwenye uhalisia, Yanga ni tishio East Afrika Mashariki na Kati.
Yanga Dossa, ni timu ipi ambayo imefanikiwa ndani ya msimu huu? Watu wanaizungumza Young Africans kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo na kuchukua ubingwa na kuchukua vikombe vitano. Imeonekana Yanga amefanikiwa sana msimu huu. Je, ni nani amefanikiwa? Simba na Young Africans, nani amefanikiwa zaidi? Simba ambayo imefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika na Yanga ambayo imenyakua vikombe vitano msimu huu. Ipi timu ambayo imefanikiwa msimu huu? Nataka majibu yako wewe.
Mwanzo nilizungumza vizuri Singano, nikasema kama tukiamua kuweka kwenye partition, kila mtu amefanikiwa kwenye nafasi yake. Has balance ndio kweli. Si ndio? Tukija kwenye mafanikio ya ndani, hakuna mtu anokataa kwamba Young Africa amefanikiwa kuliko Simba Sport Club. Si ndio? Lakini tukija kwenye mafanikio ya Afrika, huwezi ukaiondoa Simba kwangu mimi. Wakati sisi tunacheza fainali ya Afrika kule Algeria, si ndio? Sisi kwenye dari yetu tuliandika haya ni mafanikio kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo wewe Singano na wewe Bipo mtaungana na mimi, mwenye mafanikio Afrika alikuwa ni nani msimu huu?
Naomba utujibu wewe kwamba nani ana mafanikio makubwa Afrika msimu huu?
Kwa hiyo unamaanisha utasimama na wale kimataifa zaidi kwa sababu unajua kabisa timu yako haiwezi.
Singano legeze kamba. Hatari eh?
Dosa, yupi amefanikiwa msimu huu kimataifa?
Kimataifa Simba amefanikiwa.
Eh? Na lengo kubwa ni lipi? Young Africans wamekuwa wakifanikiwa sana ndani, lakini nje kumekuwa na changamoto. Ni wazi project ya Simba kimataifa hivyo vizuri kuliko Young Africans?
Msimu ujao kama Young Africans tutakuja vizuri zaidi.
Jibu swali bwana.
Swali gani hapo nijibu?
Project ya
Nani amefanikiwa zaidi Afrika? Nimesema Simba. Kwa sababu amecheza fainali ya kombe la shirikisho, si ndio? Wewe kataa Simba hajacheza fainali ya kombe la shirikisho.
Dosa, ulikuwa unazungumza kwamba wanakuwaga wanagawana mafanikio. Ni wazi kwamba Simba amechukua kimataifa na Yanga amechukua ndani.
Nimezungumza vizuri mwanzo, inawezekana tu hamnielewi ninavyojibu.
Hebu tueleweshe hapo.
Yanga amefanikiwa kwenye mashindano ya ndani, si ndio?
Okay.
Amechukua ubingwa wa ligi kuu, si ndio? Amechukua nani kombe la Muungano, si ndio? Amechukua ngao ya jamii, si ndio?
Toyota
Amechukua na nani na nini? CRD Bank Federation, si ndio?
ngao ya jamii.
Makombe mangapi? Matano, si ndio?
Of course.
Ndani amefanikiwa.
Okay. Kwa hiyo kwenye timu ya kimataifa tunakubali kwamba Simba yuko vizuri zaidi, ndo anaitangaza nchi.
Nikasema msimu huu, msimu uliomalizika, sio msimu ushamalizika, si ndio? Msimu umalizika, timu kutoka East Africa Mashariki na Kati iliyofanikiwa kwenye mashindano ya Afrika ni Simba.
Okay. Na tabaki kuwa bora.
Moja, kwa sababu amecheza nusu fainali ya kombe la shirikisho. Pili, amecheza fainali ya kombe la shirikisho, si ndio? Mnataka kusema nini?
Hii project ya Simba, watu wanasema kwamba Simba lengo lake sasa hivi sio kufanya vizuri ndani bali ni kimataifa. Young Africans kimataifa wamekuwa na suasua.
Hakuna jambo ambalo limeumiza wana Simba kama kukosa ubingwa wa ligi kuu.
Kuliko faida.
Project ya kwanza yoyote kwenye mashindano, inawezekana ikaa nyinyi hapa mlokuwepo hamna hata mmoja aliyopita kwenye mpira wa miguu. Lakini kwa kuwa mimi nimepita kidogo, naelewa ni namna gani wachezaji wanaumia hususan wanapofungwa kwenye mashindano ya ndani. Naelewa ni namna gani wachezaji wanaumia hususan wanapofungwa kwenye mechi za dabi.
Okay. Kwa hiyo Dosa, unataka kuniambia kwamba mtu ambaye akifanikiwa kimataifa, kwa mfano angechukua Simba kombe la shirikisho na nyinyi mmechukua huko vikombe vyote, ni nani angekuwa ana sifa zaidi?
Hapo ungeenda tu kwenye value.
Thamani.
Samani.
Samani tu. Ungepiga tu hesabu. Umesoma mathematics vizuri? Ungepiga hiyo.
Okay. Kwa hiyo unasemaje katika hilo?
Tuzungumzie tu fainali waliofika Simba na kucheza fainali na Young Africans ambaye amechukua vikombe vyote vitano. Nani ambaye ana thamani kubwa msimu huu? Simba kucheza fainali na Young Africans kuchukua vikombe vitano, vikombe vingine ambavyo vikiwa vijulikani kwenye ratiba hiyo. Yupi ambaye ana thamani msimu huu?
Singano, mbona swali lako lazima uambatanishe Yanga na Simba? Huweki swali moja kwa moja. Mimi nimesema Yanga amefanikiwa kwenye mashindano ya ndani. Si nimesema mwanzo?
Na mimi nimekuuliza ya kwamba ndio umesema, na mimi nikakuuliza ya kwamba nani ana thamani kubwa kafika
Hey. Simba hajachukua kombe. Kama angechukua kombe tungekuja nayo maswali.
Ila ipi ambayo ina value kubwa katika kombe hili na la huko kimataifa na huko ya ndani?
aliocheza fainali na huyu ambaye, yupi ambaye tunaweza tukasema mwaka huu kuna namna ambavyo
No comment.
Watu wamepiga bilioni 2.6 huyo.
Tuwe wa kweli.
Zungumza hapo.
Ligi yetu ya ndani value yake ni ndogo mno.
Kwa Simba ndo maana ukaja unaitetea Simba.
Ndio maana kuna namna wenye vitu wa vilabu vyote nchini Tanzania wanapaswa kuungana kwa kuona ni namna gani watakwenda kuboresha maslahi ya bingwa wa ligi kuu NBC. Kwa sababu leo ukienda kwenye ligi kuu ya NBC ya nani ya ligi kuu ya South Africa ina value kubwa kuliko kombe la shirikisho. Si ndio?
Kwa nataka kuniambia kwamba Dosa, Simba ameacha kwa sababu ameona thamani yake ndogo, bora apambane kimataifa.
Simba amezidiwa ndani. Na mtu alomharibia Simba msimu ni Yanga. Kwa sababu wewe Singano akasome vizuri. Simba amecheza zaidi ya mechi 20 msimu huu, si ndio? Simba kafungwa na mtu mmoja tu. Simba kafungwa na Yanga peke yake.
Home and away.
Home and away. Lakini Yanga kafungwa na timu ngapi? Mbili. Ndio maana mimi nikawaambia watani zangu, kuna namna msimu ujao mkaenda kutafuta timu ya kuja kumfunga Yanga tu.
Dosa, tuweke nukta kwenye hilo.
Murtaza Mangungu amekuwa anaimbwa sana na wanachama wa Simba. Mangungu amefanywa ni kama mbuzi wa kafara.
Mangungu hana hela.
Mangungu
hana pesa. Lakini Mangungu ni kiongozi bora. Lakini Mangungu ni kiongozi wa mfano ndani ya Simba Sport Club. Kuna watu wanatoa shutuma kwa Mangungu, ndio?
Ndio.
Na taarifa za ndani zipo. Kuna baadhi ya wazee wametumiwa pesa kwa ajili ya kuandamana Mangungu aondoke madarakani.
Okay. Mtumiwa pesa na nani?
Wapo.
Okay.
Lakini mwenye akili yoyote mwana Simba, si ndio? Aje hadharani aseme ni kiongozi gani ndani ya miaka 20 amepita ambaye bora kuliko Mangungu Murtaza. Aje. Tusitukane tu kwa sababu tunazungumza kwenye vyombo.
Sasa kuna makundi mawili sasa hivi.
Ndio maana nikasema hilo kundi linalompinga Mangungu taarifa ninazo, amechukua hela.
Okay. Kwa hiyo umebaki
Na mimi niwaambie Mangungu wanaye na wanatamba naye.
Mangungu
wanaye na watatamba naye msimu ujao.
Okay.
Ni kwa nini Mangungu wana Simba wanakuwa wanamtupia lawama sana?
Kwa sababu hana hela.
Shida ni pesa tu.
Bas. Lakini Mungu akiyabadilisha maisha, pesa za Mo Dewji akizipeleka kwa Mangungu, leo hii kina Dr. Mo, leo hii kina Kisugu atamuimba Mangungu, wewe unatosha.
Kwa hata Kisugu pia anampinga.
Wewe ndio umesema, wewe ndio umesema.
Nimekuuliza.
Wewe ndio unasema. Mbona utaji Dr. Mo?
Mimi sinamzungumzia Swaiba yako.
Leo hii kina Haji Simba, kama Mungu anazirudisha hela za Mo kuzipeleka kwa Mangungu, watasema Mangungu ni kiongozi wa kuigwa.
Kwa unasema kwamba wana ushabiki wa kichawa, sio ushabiki
Na hiyo ndio sababu Simba inapoanguka.
Machawa
wao kwa wao hawaelewani. Braza Singano. Mangungu kaipeleka timu nusu fainali ya kombe la shirikisho. Mangungu kaipeleka Simba fainali ya kombe la shirikisho. Wataje kiongozi gani mwingine? Watakwambia mbona 93 tulikwenda miaka 30 na. Muhimu wakae viongozi wa Simba waelewane. Kama wanaona Mangungu hastahili kuongoza, wamuondoe kwa heshima.
Si maneno ya mtaani.
Sio maneno na kadhaa na matusi wanayompa Mangungu.
Wanamkosea
sana.
Baadhi yao ambao wanafanya hivi kuna namna ambavyo wanatakiwa wachukuliwe hatua. Mangungu anayasikia maneno, sio kwamba hayasikii, ama yeye pulazi tu anapokea.
Wakiendelea kuvuka mipaka watachukuliwa hatua. Nimemsikia vizuri msemaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu mkuu wa wizara ya nini ya michezo, ndugu yangu Gerson Msigwa amezungumza vizuri juzi. Na ametuasa vijana tunazungumza na mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, ametuasa tuzungumze, lakini tusivuke mipaka, si ndio?
Kwa hiyo wanavuka mipaka.
Mimi nawaambia kina Dr. Mo,
Unamwambia Dr. Mo,
mkiendelea kuvuka mipaka kwa Mangungu mtachukuliwa hatua.
Unamwambia Dr. Mo
na wenzake
wakina Kisugu,
wakiendelea kuvuka mipaka kwa Murtaza Mangungu watachukuliwa hatua.
Dosa, kuna taarifa zinaeleza kuhusiana na Barbara Gonzalez kama CEO ambaye wana Simba walikuwa ni kipenzi chao na kufanya vizuri ndani ya hii miaka minne ambayo Simba alichukua ubingwa, lakini pia kumfunga mtani. Wanatamani kama angekuwa anarudi pale Simba.
Wao wote wanaotamani Barbara Gonzalez arudi, hao wote ni timu Mo.
Wote ambao
wanatamani Barbara Gonzalez arudi ni timu Mo. Barbara sikakuwepo pale, si ndio? Utawala Barbara, Simba imecheza fainali Afrika?
Hapana.
Jibuni.
Hapana.
Kwa unataka kusemaje hapo?
Uongozi bora wa Simba ni uongozi wa Murtaza Mangungu.
Ambao naye unaunga mkono.
Na mimi niko pamoja naye.
Si uongozi wa Barbara huu ambao watu walikuwa wanauzungumzia.
Barbara kafanya nini? Twende Singano, Barbara yuko kiongozi wa Simba, si ndio? Simba kwa inaishia robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Na shirikisho, si ndio? Twende tangu Murtaza Mangungu apewe timu aje kufika robo finali ya CAF Champions League.
Imefika.
Simba aje kufika finali ya Afrika.
Imefika.
Barbara aliweza hiyo? Ndio maana nasema wale wote wanaotamani Barbara Gonzalez aje kuiongoza Simba, hao ni timu Mo.
Kwa nini timu Mo?
Tajiri na mali zake.
Maskini na watu wake.
Inaonekana Barbara ndo anaendana sana na tajiri, kwamba anamfikia kwa karibu, lakini pia mipango ambayo anapanga.
Hayo ni maisha binafsi. Mimi nazungumzia kwenye ngazi ya kuongozi na mafanikio yake.
Lakini ndo hayo ndani ya mafanikio pia, kwamba ni watu ambao wanaonekana wanaendana sana.
Sawa, wanaendana Singano. Hoja yangu wakati wanaendana timu ilifika fainali, umenijibu hakuna, si ndio? Kwa nini sio Zubeda wa Mwimbi wakati yeye na Mangungu wameshirikiana kupeleka timu fainali? Mnyonge mnyongeni.
Haki yake.
Mangungu apewe haki yake.
Dossa, malizia neno moja la mwisho kwa mashabiki wa soka.
Tunakwenda paredi.
Unaenda kuungana na wanayanga.
Tunakwenda paredi.
Unafika hadi Msimbazi.
Nitafika Msimbazi kwa watani zangu.
Utaenda Jangwani.
Nitafika Jangwani makao makuu.
Kubeba vikombe vyote na kupiga picha
Na nitapiga picha.
Okay.
Singano, nisikilize vizuri. Usishike na maneno yale vizuruda.
Wewe ni Yanga, na utafika Jangwani na utapiga picha na makombe.
Nikipata nafasi hiyo nitafanya hivyo.
Unajua nafasi huwezi kupata.
Wewe ndio unasema.
Nimekuuliza.
Kuingia Jangwani pale mtu kama Dossa, jina lako limekuwa linazungumziwa kizungumkuti, itakuwa si kazi rahisi.
Umesema kizungumkuti, si ndio? Ina maana kwa mazuri na mabaya, si ndio tafsiri sahihi? Basi nitakaa kwenye upande wa mazuri.
Okay. Leo umekubali kurudi.
Kwani nije kusema mimi nimetoka kule? Singano. Singano. Ubingwa wa Yanga mara 4 mfululizo wa ligi kuu na kombe la shirikisho. Nawapongeza sana viongozi katika hili.
Unawapongeza?
Sana viongozi katika hili. Haikuwa kazi nyepesi.
Una jingine?
Nimemaliza, asanteni sana.
Shukrani.